Mkoani Mbeya inawakamatia watu, tumewakamata watu wanne. Mtu mmoja kwa tuhuma za kumiliki laini mbalimbali na vifaa mbalimbali vya utapeli huu wa kusema tuma fedha kwenye namba hii ya simu. Ni katika mazingira mazima ya utapeli unaoendeshwa kwa kutumia mitandao. Watu ambao tumewakamata ni pamoja na Bwana Isa Saidi mwenye miaka 28 mkazi wa Ilemi, Jonathan Fikiri Tanganyika huyo ana miaka 23 mkazi wa Mwambenja, watatu ni Obedi Mwanselele huyo ana miaka 24 mkazi wa Mwafupe, pamoja na William Salvatore Jonas au Mchina huyo ana miaka 20 mkazi wa Igoma jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa njia ya mitandao. Ni kwamba mnamo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu polisi tulipokea taarifa za intelijensia kutoka kwa watu fulani kwamba kuna watu wanaofanya hizi biashara kama mafreelancer wa kusajili hizo line. Tukaenda kufanya msako tukafanikiwa kuwakamata hao siku ya tarehe 27 mwezi wa 7 majira ya saa 11:30 jioni. Msako huo tulioendesha maeneo ya Godima hapa mjini Mbeya, lakini Iganzo, Ilemi na Isanga, sehemu hizo nne tofauti. Tukafanikiwa kukamata vitu 13 kama ifuatavyo. Tulikamata biometric mashine moja, nafikiri mnaiona. Lakini tukawa tumekamata simu smartphone aina ya Tecno Camon inayotumika kusajili line, simu zile pale. Lakini tukakamata simu mbili smartphone aina ya Tecno zinazotumika kufanya utapeli, zile ndogo zile mbili. Lakini tukakamata line 6 za Halotel, line 11 za Vodacom, line moja ya Airtel, line 48 za Airtel ambazo hazijatumika, lakini line mbili za Tigo, alafu na line mbili za Lantel. Pamoja na hivi ICC ID card 13 za Halotel na 46 za Vodacom na 17 za Tigo. Lakini pia tumefanikiwa kuwakamata hao watu wakiwa na daftari mbili zenye namba za NIDA. Yaani zenye namba za NIDA za watu mbalimbali. Daftari hizo walikuwa wamesajili namba za NIDA za watu mbalimbali. Daftari tunazo pia mezani. Watuhumiwa wamekiri baadhi ya laini hizo huwa wanazitumia kwenye utapeli, wakizungumzia yale maeneo ya kwamba ile pesa tuma kwenye namba hii, jina litakuja hili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavifanya na kila line wanayokuwa nayo utapeli wanauza shilingi 2000. Lakini ndugu zangu, nimeona katika kuliongelea hili kwa undani wake, jeshi la polisi tunafanya kazi kushirikiana na wenzetu wa TCRA ambao ndio wataalamu waliobobea kwenye haya masuala, ndio regulator mambo ya kesi za mitandao. Na mimi hapa leo niko na ndugu yangu Asajile ambaye ndio mkuu wa TCRA wa kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Nilikuwa nakuomba ndugu yangu Asajile usogee hapa ili uweze kuelezea hii kadamnasi.
Polisi mkoa wa Mbeya. Awali ya yote, tunachukua nafasi hii kushukuru sana Jeshi la Polisi kwa hatua zinazoendelea za kupambana na uhalifu katika mkoa wa Mbeya, ikiwepo uhalifu kwenye mtandao. Sasa ili uweze kutumia laini yako ya simu unahitaji kuwa na laini ya simu, na kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, usajili wa simu ni jambo la msingi sana ili tutambuane. Najua kwenye mawasiliano tunaunganika, na leo hii tunasema dunia ni kama kijiji kwa sababu ya kuunganishwa na mawasiliano. Sasa siku ile ulifanya usajili, miongoni mwa vitu ulivyosema ni kwamba taarifa nilizotoa kwanza ni sahihi, lakini cha pili ulisema laini chochote itakachofanya nawajibika mimi kwa mujibu wa sheria. Sasa naona hapa kuna watu ambao wamekutwa na laini ambazo zimesajiliwa kwa taarifa zisizo za kwao. Ukibonyeza nyota 106 leli, kuna machaguo yanakuja mengi pale. Chaguo namba 1, hakiki usajili. Ukiingia kwenye hakiki usajili ukaweka moja, ikakuletea ile taarifa, laini inapaswa isome jina lako, sio jina la mtu mwingine. Kama itatoka jina tofauti, maana yake na wewe umefanya usajili wa laini za simu kwa taarifa za uongo, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na Mamlaka ya Mawasiliano tunashirikiana kwa karibu na Jeshi la Polisi wakiwa wasimamizi wa usalama katika nchi yetu ili kuhakikisha uhalifu huu unazidi kutokomea. Na kama mnavyofahamu, nyenzo mahususi za kiusalama ziko kwenye mitandao na mtu yeyote popote alipo kufanya uhalifu kwenye mtandao ni rahisi kujulikana na kupatikana, kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hawa wanaofanya usajili wanafanya kwa niaba ya kampuni za simu. Sasa ukiwa popote pale ulipo, unapofanya usajili lazima uwe kwanza ni mwakilishi, ni wakala wa kampuni husika, na hilo lazima lifanyike kwa mkataba rasmi wa kisheria kwamba huyu ni wakala wa kampuni husika. Na hao wanaofanya mtaani pia ni lazima uwe na utambulisho Kitambulisho kuonesha huyu ni mwakilishi wa kampuni fulani na ni fulani, jambo ambalo wenginao wakiwepo hao ambao wamekamatwa sasa hawakufanya hizo. Na operation hii ni kama alivyosema kamanda wa polisi, nimekuwa nikisikia ikiendelea kufanyika kutoka kufanya pia kutoka mwaka juzi pia mwaka jana kuna watu walikamatwa na kila siku wanaendelea kukamatwa na hakuna mtu ambaye ataachwa bila kutimiza haya. Lakini pia sisi kama wananchi tuna wajibu pia wa msingi wa kufanya. Hawa watu wakati wanafanya usajili, na nafahamu saa hizi tunatumia mfumo wa biometria. Tofauti na zamani, mtu alikuwa akiwa na kitambulisho chako tu anafanya usajili pale kupitia baadhi ya mawakala wasio waaminifu. Na mamlaka ya mawasiliano pia tunaendelea na operation kuhakikisha kwamba hawa wanaofanya usajili wanazingatia kanuni za usajili wa laini za simu, na wale wote ambao hawawezi kuzingatia hayo basi wataondoka kwenye mfumo huu, na tunaendelea kulifuatilia hilo. Lakini pia kama mnavyofahamu, ili ufanyike usajili hapa lazima uweke, pamoja na ile namba ya kitambulisho cha taifa, lazima uweke alama ya kidole. Bahati mbaya sana, wakati mwingine sisi kama wananchi pia tunavyoenda kufanya usajili, wakati mwingine hatui makini vya kutosha. Labda umeenda kufanya usajili pale, huyu wakala anaendelea kufanya usajili pale na wewe uko busy unafanya vitu vingine, lakini baadaye anakuambia rudia tena, naona network ilisumbua, weka tena alama ya kidole. Unaweka alama ya kidole, unavyoweka huku, kumbe anasajili laini nyingine. Na hii ndio changamoto kubwa iliyobaki sasa mtaani. Tuna wajibu sisi pia kuunga mkono udhibiti, kuunga mkono utii wa sheria kwa kuwa makini, lakini pia kutoa taarifa haraka tunavyoona matendo kama hayo, ili hatua zichukuliwe kwa haraka.